Tumuombe sana Allah tabaraka taala watukufu wa Kiislamu atukinge na matamanio. Ukiona matamanio yanaweza kukufikisha hatua unakataa kitu ambacho kinaonekana kwa macho. Kama gisi mshairi wa Kiarabu ameimba akasema, lau qila lahu min inadihi inna al-yawma ghayra ams la hawala an yarudda ash-shams. Allah subhanahu. Kuna watu wako hivyo Sheikh. Hii shairi nikilifikiria ilikuwa inanifurahisha sana. Lau qila lahu min inadihi inna al-yawma ghayra ams, inna al-yawma ghayru ams la hawala an yarudda ash-shams. Kuna watu kwa ukaidi, ukijitahidi kumwelewesha kwamba leo sio jana, atakujadili mpaka atataka afikie hatua ya kujitahidi arudishe jua nyuma ili leo iwe jana. Kuna watu wako hivyo. Kuna watu wameingia katika kauli ya Mwarabu aliposema man ankara alwadih jahada aliyana wa ankara almahsusa. Allahu akbar. Man ankara alwadih jahada aliyana wa ankara almahsusa. Ukikataa kitu kiko wazi, wewe unaweza kufikia hatua hata ya kukataa kitu kinachoonekana kwa macho na kinachohisiwa. Kama kundi limoja katika kundi la falsafa lilikuwa linakataa kwamba moto hauunguzi. Ni kundi la falsafa. Ibn Qudama amezungumzia kwenye Ar-Rawda, lina tabia kukataa vitu ambavyo wamekubaliana navyo wanadamu wenyewe, kama havijawatokea wenyewe hawakubali. Kimwambia moto unachoma, hakubali mpaka aweke kidole chake aungue kwanza ndio atakubali. Sasa watu kama hawa wakaidi wabishi wakifikia hatua ya ukiona unapowapa dalili, sasa dalili za kitabu ndo hawakusikia. Ikiwa dalili ya akili, dalili ambayo inaonekana, dalili inashikika, haikubali. Hakubali kama leo si jana, hakubali kama moto unaunguza. Vipi ukimpa dalili za vitu viko kwenye kitabu? Waqad bulina, na sisi tumepewa mtihani wa baadhi ya vijana wadogo wadogo katika huu wakati, katika masail fulani fulani, tuko tunawaelewesha, tunawaambia bana, acheni kukazia katika kubidiisha watu, acheni kuharakia kubidiisha watu, hiyo ni kazi ya ulamaa. Hatua ambayo walifikia kututia kututweza na sisi eti ule hajui manhaji, hajui manhaji. Yaani kwani sijui manhaji? Kwa sababu si wawafiki mwenendo wao wa kubidiisha. Wakisema sheikh fulani mtu wa bid'a na mimi niseme mtu wa bid'a, nikisema tu hivyo mimi nitakuwa najua manhaji kwao. Nikisubutu tu kusema sheikh fulani ni mtu wa bid'a kama kisi wanavyosema wenyewe, basi mimi nitakuwa ni alim katika ulama wa manhaji. Lakini maadamu ni mukhalifu, sijui manhaji. Katika maajabu nikatoa dalili kaambia, sio mimi tu, hata Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, Sheikh Ibn Uthaymeen mmesema hivyo kama hajui manhaji. Nikaletewa habari na mtu mmoja ananiambia hivi, eti waliandika eti uko muongo, hakuna mtu ambaye amesema kama Ibn Uthaymeen na Al-Abbad hawajui manhaji, na wasemea uongo vijana. Fataajabtu wallahi, nikashangaa, nikasema haya mambo kwenye audio zangu nimesema kitabu chenye yapo, au kwa sababu sikusema namba, labda sikusema namba. Basi katika hii fursa acha niseme namba. Kitabu ambacho nimekizungumza cha Sheikh Saleh Suhaimi, Tambihu Dhawi al-Afham, kwenye karatasi ya 16 anasema namudhaj min al-ahkam al-jaira fi hadha al-manhaj al-jadid, tukupe mfano wa hukumu za dhulma zinazopatikana katika hii manhaji mpya.
Yani manhaji ya tabdi' bila shurut, kubidiisha watu bila shurut. Manhaji ya vijana kuvamia wao ndo wana wabidiisha watu kwa kutaka kwao wao. Akasema zaama ahaduhum fi ba'd almawaqi' anna shaykhayn alkarimain, amedai mmoja wao katika vijana kwenye baadhi ya mawqi' kwenye net, anna Sheikh Muhammad anna shaykhain karimain الشيخ محمد بن صالح العثيمين والشيخ عبد المحسن العباد البدري عالمان جليلان يستفاد منهما في السنة والحديث والفقه. Sheikh Muhammad bin Uthaymeen na Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad ni ulama wazuri, watu wanaweza wakachukua elimu kwao upande wa hadithi, upande wa sunna, upande wa fiqh. Walakin la yusalani anil manhaj warijali, lakini hao wasiulizwi kuhusu manhaji na watu, yani kama fulani mtu wa bid'a, fulani mtu wa sunna, hao wawili wasiulizwi. Bid'a wa anna likulli fannin rijalahu, madai yake eti kila fani iko na watu wake. Kwa mambo ya manhaji hawa hawamo. Unajua kwa nini? Kwa sababu hawaikai wanasema fulani mtu wa bid'a, fulani ni mtu wa sunna. Wenyewe wanawashauri vijana waachane na kushughulika na mambo kama hayo, bali wajishughulishe na ilmu. Siku utakuwa alim mkubwa ndio utafuta unajua mwenyewe ule ni wa bid'a, ule ni wa sunna. Lakini kukaa unaweza kutahadharisha watu, kijana mdogo, haiwezekani hii. Sasa ona gisi na kusomea hii nas kwa matamshi yake, na hivi nimeongeza nikakwambia na namba kwenye audio zangu zile nimeyasoma ya maneno kwa herufi ya Sheikh Suhaimi. Mtu anaandika kwenye mtandao eti anawasemea uongo vijana, hawajasema hilo neno, hawajasema kama Ibn Uthaymeen hajui manhaj, Al-Abbad hajui manhaj. Kweli hawa watu ni watu wa kuongea nao jamani. Mimi nimewapa vitabu katika hii sekta, vitabu vinne, waikae chini wasome. Min almafrud wangepotea hewani miezi mitatu wako wanasoma hivi vitabu kwa utulivu, kama hawatavielewa wakawatafutia mashehe wao wakawasomesha hivi vitabu. Nikawapa kitabu cha kwanza, kitabu cha Sheikh Al-Abbad, Rifqa Ahli Sunna. Kisomeni hichi kitabu, kina karatasi ndogo, sio nyingi sana, mpaka kufika kwenye 100. Hicho kitabu kishamaliza kukisoma, nenda kwenye kitabu cha pili, Tanbih Dhawi al-Afham ila Rabi as-Sad'i wal Wi'am ala manhaj as-salaf al-kiram cha Sheikh Saleh Suhaimi. Akina karatasi nyingi na chenyewe. Ukikimaliza hicho, ufike unaenda kwenye kitabu kingine kimeandika katika hii sekta na kubainisha mambo, kitabu kizuri ambacho kimeitwa, amekiita muallif, mwandishi wake akasema unwani yake Alqaulu albadi' fi tahdhiri shabab min khuturati at-takfiri wat-tafsiqi wat-tabdi'. Kauli nzuri katika kuwatahadharisha vijana kutokamana na uzito na uhatari wa kumkufurisha mtu na kumweka kwenye fiski na kumweka mtu katika bid'a. Na kitabu bora zaidi katika pointi hii ni kama nikisema ni kitabu kingine kiitwacho Al-Ibana. Kitabu kinaitwa Al-Ibana an kaifiyati at-taamuli ma'a al-khilafi baina ahli sunnati wal jamaa, Muhammad al-Imam amekiandika. Hii vitabu hichi ndio kikubwa kidogo kuliko vilivyotangulia. Vitabu vinne nimevisoma kwenye audio zangu. Mtu akikaa chini akavisoma hivi vitabu, mimi nikakaa chini nikavisoma, nikaandika na nikanukuu, nikafanya mulakhas. Kwa hiyo kila kitu katika hii sekta niko na nas. Ukisikia tunasema kitu chochote katika hii sekta ya kubidishana, ujue niko na maneno ya ulama. Na hili nimelifanya kwa nini? Kwa sababu mwanzo nilipokuwa nikisema wananituhumu kama ni maneno yangu na nifahamu yangu, kama kisema nilivyosikia kwenye baadhi ya audio zao. Sasa nikaamua kuvikalia vitabu nikavifanyia mulakhas, kwa sababu ni mambo nilikuwa nishayasoma, lakini nilikuwa sijafanyia mulakhas au sijaandaa. Sasa waliponituhumu kama ni fahamu zangu, ndio nikafika na vifanyia mulakhas. Kwa hiyo kila kitu nikizungumza nakuwa niko na maneno ya ulama katika hii sekta. Ni juto ya vijana lau angekuwa na ikhlas. Upungufu wa ikhlas na wenyewe ni tatizo katika da'wa. Baada ya mimi kuwazungumzisha yale maneno yangu na kuwaelekeza, mimi ndio nafanyaga na ulama ndio wanafanyaga hivi.
Mimi ukiniambia hichi kitu kwenye kitabu fulani, sitakunakish tena. Nafika chukua ile kitabu, na ulimwengu wa leo walillahi alhamd, kitabu cha karatasi kitakaweza kukufikia, lakini ukiingia kwenye mitandao utakipata kitabu chote. Ukiniambia bana nikijadili na mtu masala fulani, bana masala kuna mtu fulani ameyaboresha kwenye kitabu fulani, sizungumzaji, watu tu wananijua, wenye tunazungumza nao tunakuwa tunanakisha. Natoka katika hiyo point, sisemi tena, naenda kwenye kile kitabu na kiikalia. Naweza kafanya hata miezi mitatu sionekani wala sizungumzi masala. Nikishajaa nikachukua faida, hapo nakuja kuzungumza. Sasa mimi nilipowapa zile faida, badala ya vijana kuruka hewani na kusema muongo, na hii tabia kusema watu ni waongo ni kawaida, watu wenye hawana adabu. Wao wangeenda nimewaelekeza vitabu. Kwa kifupi, watukufu wa Islam, Allah tuongoze na tusamehe na tupe uzuri. Faida nilikuwa nazungumza, mtu ukipinga kwa ukaidi swala unakuwa kafiri. Ukipinga kwa uvivu tu na matamanio, nilikuwa nazungumzia matamanio. Matamanio ni jambo libaya sana watukufu wa Islam. Mtu akiwa na matamanio huwa haongoki hivi hivi mpaka bahati ya Allah imdiriki. Makadara ya Allah yamdiriki mtu akiwa na matamanio. Bali matamanio watukufu wa Islam huondolewa na nguvu chuma. Mtu akiwa amepotea kwa matamanio hawezi kumuondoa kwa dalili, hauwezi kumuelekeza kwa dalili, unamuelekeza kwa nguvu. Laqad anzala Allahu alhadida wa ba'sahu liman sadda udhunayhi alhawa wat-ta'assub. Mshairi wa Kiarabu amesema, kwa nini chuma kimeshushwa? Kwa sababu ya kufungua masikio ya mtu ambaye masikio yake yameziba kwa matamanio na ushabiki. Mtu akiwa na matamanio na ushabiki huwa harejei. Sema upasuke, hakusikii. Pika jiwe ligike maji, habadiliki. Lakini pakiwa tu watu wenye nguvu, dola au kiongozi anamchukua yule mtu anamfungia ndani au anamweka jela au anamsimamisha, wewe tumekusimamisha katika misikiti yetu, haijuzu kuzungumza. Mnaona hata kuna vijana kabla ya siku kadhaa walikuwa wanazagaza kukataa hadithi, wanaita masaili ya maajabu ajabu, wanakataa adhabu za kaburini. Hawa vijana hawa komesha yao kipindi cha nyuma waliwahi kuandikia barua, nyinyi mmesimamishwa misikiti yote ya Burundi msizungumze. Walifanya vizuri. Sababu vijana kama hawa hata ulete dalili za aje, matamanio yanakuwa yamewaziwia masikio na ushabiki. Lakini kuna faida moja nimetaka kuisema kile kipindi darasa liloisha, migawanyo hii ya wenye kuacha swala. Mmoja katika wanafunzi wangu wa karibu akanikumbusha, akaniambia bwana, kuna darasa tushasoma migawanyo ya wenye kuacha swala iko mitano bana, katika kitabu cha fiqh hichi mustawa wa 3 umesema migawanyo ni miwili. Nikasema kwa sababu kitabu chetu hichi ni kidogo, sikutaka kusema migawanyo, ingawa nimetaka kuisema kwa faida tu, lakini wakati ukaniacha nikaiacha. Migawanyo ya wenye kuacha swala iko mitano, ni mitano. Miwili ndio nishaizungumza kwenye kitabu chetu, na watatu mtu ambaye anaacha sala mara anasali, anasali anaacha. Tumesema kama mtu ameacha sala kwa uvivu, kauli sahihi.